Hatuji kanisani kwa sababu sijalala, wachawi wamenisumbua siku nzima, na nikifika lazima mchungaji nimwambie, baba sijalala jana, wachawi wamenisumbua sana. Hiyo ni akili ya kitoto. Mungu anategemea wewe mwenyewe useme hivi, ni nani huyu anayemsumbua mwana wa Mungu? Ni nani? Unatamka. Hapa sasa hivi katika jina la Yesu, kimya. Angalia. Wana wa Skewa walienda kukemea pepo. Pepo liliuliza maswali. Akamwambia hivi, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Waliposhindwa kujibu ni kina nani, unajua kilichotokea? Walienda pale walikuwa na nguo. Jana walishuhudia mtaani vyombo vinaning'inia. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Uliza kwa nini? Unajua kwa nini? Walimhubiri Mungu asiye naye. Ni hatari sana kumhubiri Mungu ambaye hauna. Ndio maana tunasema hivi, katika jina la Yesu, maana yake pale anasema hivi, sio mimi tena. Tena vizuri, sio mimi tena, ni Yesu ndani yangu ndiye ambaye sasa anazungumza hapa. Kuna mwanangu mmoja aliwahi kuwa na tatizo fulani, akahitaji msaada. Katika kuhitaji msaada nilikuwa niko mbali. Nikamwambia mimi na jambo moja tu, ukitamka neno linakuwa. Nikamwambia basi niko kwa safarini, nikifika nitakutamkia neno. Nikamwambia baba, au wewe nifanye jambo moja. Nikamwambia jambo gani? Akasema kuna picha yako hapa kwenye simu. Kwenye najua watu wa simu kubwa. Kwenye profile. Amen. Acha nimpelekee huyu mwenye tatizo hii picha. Alafu nimtazamishe hivi. Alafu nitakwambia kitakachotokea. Nikasema hivi, picha yangu mimi sio mzimu, haifanyi chochote, haina nguvu yoyote. Ila kwa sababu imani yake kwa Mungu ameamua kuiunganisha kwenye nini? Kwenye picha, ikae kwake. Akachukua picha akapelekea hivi. Wow. Kwanza mtu ambaye alikuwa ameng'ata meno. Kang'ata meno anataka kufungua. Cha kwanza picha ilifika pale akafungua, akaona.
Amen.
Alipoona akapiga kelele za yowe.
Amen.
Mara ngapi? Ghafla mtu akaibuka akainuka tena.
Amen.
Sasa watu wanasema hivi, picha ya nabii imeponya mtu.
Mm.
Wakati walisia sio picha nini? Ni Mungu aliyejitokeza kwa picha ya nani? Kwa hiyo ukisikia picha umepotea. Ila Mungu ambaye hakuonekana kwa macho, ila aliamua kutumia picha. Sawa ambavyo na sisi leo ndani tuna maji karibia 500 na ngapi? Hayo maji hapo ndio tutayaombea. Hatumweki Mungu kwenye maji. Tunatamka neno kwenye maji. Maji yanaenda kuumba uzima.
Hallelujah.
Hey. Yaani ni vile tu watu wa Mungu hamjajua nguvu ya neno. Hiyo mshagundua kwa nini Mungu kwenye vita zake zote hakuwahi kushuka? Mungu anatamka neno, anasema Farao amekataa yeye, haya. Sasa asubuhi akiamka damu kote, Mungu amemaliza. Neno linatoka pale, nenda kwenye maji, badilisha maji yote kuwa damu. Neno tu. Sasa bado hajasikiliza, okay. Mchanga wote ugeuke uwe chawa. Mungu amemaliza. Asubuhi mzee chawa anaendelea hivi. Bado hajasikia, Okay. Sasa vyura watande nchi nzima. Nchi nzima vyura. Vyura wakaanza. Kwani vyura wametokea wapi? Kwenye ardhi, ndio? Ndio. Ndio watu wa Mungu. Ndio. Na ambaye ametamka tena kwamba vyura watokea na chawa ni nani? Ni huyo huyo alitamka mwanzoni. Si ndio? Hapa anasema hivi, wewe na yeye ni kitu hiki. Na tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Mtu wa Mungu, nakufundisha haya. Sio usikilize furahi, alafu ufike useme hivi, haya ndio ibada ilikuwa njema. Nataka ufike sehemu useme hivi, ndoa yangu ina shida. Mume wangu akitafuta hapati. Nilikuwa sijajua siri. Leo najua siri. Kwa jina la Yesu. Mume wangu anapotoka mahali kutafuta, atafanikiwa.
Yes.
Na sio afanikiwe kwa sababu yake. Kwa sababu ya familia yetu pamoja na mimi. Na Mungu wangu pale fanyaje? Kutukuzwa. Hakuna jambo la ajabu kama wokovu wako kwa mume wako una faida. Paulo amefundisha hivi, usimwache mkeo kwa sababu hajaokoka. Usimwache mumeo kwa sababu hajaokoka. Wajuaje kwamba mumeo au mkeo atatakasika kupitia wewe? Amen. Maana ni kwamba naweza ndio mimi nimeokoka mchungaji, lakini mke wangu mimi ni mwiba. Mimi ndo nimeitwa. Mke wangu ni mwiba. Nikamwambia kanisani hataki. Waonyeshe kazi ya Mungu. Na Wakristo leo na wajua wanasema hivi, kama mke wake mwenyewe haji, mimi nitaenda. Kwa hiyo unachoweza ni mke wangu. Si ni Mungu? Acha kabisa mke wangu. Mke wangu ni haji kanisani ndio. Sasa wewe inakuhusu nini? Yule ni mke. Atakuja, yaani kwenye swala la kanisa sawa sawa na wewe, ukijisikia utakuja, ukijisikia utaondoka. Kwa Sasa nasema hivi, sasa jana haji kanisani sasa. Na mimi naacha. Sitakuwa mtu wenyewe. Amen. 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 Tuko pamoja tu wa Mungu. Tufungue maandiko kidogo. Sema tufungue maandiko kidogo. Hebu twende Yohana 4:26, 24 na 26. Wewe ni kiumbe wa tofauti sana. Wewe tuone. Kiumbe wa tofauti sana. Yohana 4, nisomee 28 mpaka 26 kwa haraka haraka chacha.
Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atakufunulia mambo yote.
Ndiyo. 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 Aha. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ndiyo. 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 Yaani mwisho ngapi hiyo?
26.
26. Angalia pointi yangu msingi ni hii. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika nini? Katika roho na nini? Kwa hiyo, kwa maana hiyo sasa, kutokea hapo sasa, kinachomwabudu Mungu sio mwili wako. Kwa sababu hivi, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana ni kwamba mwili ukiwa mdhaifu hauwezi kunizuia kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kinachomwabudu Mungu sio mwili, ni roho. Amen. Amen. Watu wa Mungu, tuamke sasa hapa. Tuamke sasa hapa, sawa eh? Tuamke sasa hapa, tuachilie majibu sasa hapa, sawa eh? Kwa hiyo maana kama roho ndio inaabudu Mungu, kama roho ndio inaabudu Mungu, mwili ukinizuia kumwabudu Mungu kwa maana unaumwa, nikiwa pale pale kitandani, roho yangu hii hai bado na uwezo wa kumwabudu Mungu pale pale. Amen. Kwa hiyo kusema hivi, siendi kanisani kwa sababu naumwa. Okay, hauendi kanisani kwa sababu mwili umekataa kwenda. Ukiwa pale pale kitandani, una nini unachokifanya pale? Kwa sababu kinachomwabudu Mungu sio mwili, ni roho. Kwa maana naumwa sijiwezi ndio, ila roho yangu, roho yangu hai. Kama roho yangu hai, pale pale na Baba, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji. Lakini ukiangalia uhalisia mwili unafanyaje? Unakataa. Katika hali ya kutamka mara kwa mara, katika hali ya kutamka mara kwa mara, inafikia hatua sasa level yako ya imani inakuwa, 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 inalingana na tatizo lilopo. Hapo hali ya imani ndani yako inaondoa tatizo. Bwana anasema jamani, asubuhi tulipoacha ukiwa mgonjwa, unaambia nilipoondoka kwenda kanisani kwa sababu ya udhaifu wangu, nilipata nafasi ya kumwomba Mungu. Katika kumwomba Mungu, Mungu amenitokea na ameondoa nini? Udhaifu wangu. Kwa hiyo Daudi anasemaje? Katika hali yangu nalimwita nani?
Bwana.
Bwana. Katika dhiki yangu nalimwita nani? Na Bwana akaniokoa na magonjwa yangu yote. Kwa kwenye dhiki unatumaini. Tuone mtu wa giza. Mtu wa giza akibanwa amebanwa. Amen. Wewe kinachomwabudu Mungu ni roho yako. Kwa hiyo unaambia Mungu hivi, ili mradi nina pumzi napumua, wewe bado ni mwema kwangu. Ili mradi haujaniondoa duniani, wewe bado ni mwema kwangu. Dakika pekee ambapo nasema hivi sasa mimi am done, yaani mimi nimemalizika. Ni muda wa Mungu anasema hivi, siko pamoja na wewe. Watu wa Mungu, wale mfanye kitu cha ajabu sana. Discipline, nidhamu ni nini? Discipline sio kiwango cha pesa unachompa Mungu. Discipline kwa Mungu, nidhamu kwa Mungu sio wingi wa siku unazokuja kanisani kuabudu Mungu. Nisikize vizuri hapa, ni hekima itakusaidia. Nidhamu kwa Mungu sio sadaka zako ulizotoa kwa Mungu. Nidhamu yako kwa Mungu sio wingi wa makanisa uliotembelea. Nidhamu yako kwa Mungu sio wajane wangapi umegusa maisha yao. Nidhamu yako kwa Mungu wala hata sio maombi ya muda mrefu unayofanya. Nidhamu yako kwa Mungu sio siku nyingi unazotumia kwenye kufunga na kuomba. Hapana. Nidhamu yako kwa Mungu, nidhamu yako kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Nidhamu yako kwa Mungu imefungwa kwenye neno dogo linaloitwa utii. Piga Bwana Yesu makofi. Hauwezi kutoa sadaka nzuri kama hujafanya hujatii. Kwa sababu mpaka ile sadaka unatoa, umefanyaje? Umetii. Kwa mchungaji atasema hivi, huyu mama anampenda Mungu, ametoa sadaka kubwa sana. Lakini walisema ni kwamba kama ndani mwake amefanya kumpendeza mchungaji, hajatii. Jiulize, wanatoa wengi sadaka, masadaka ya maana. Alafu Yesu anasema huyu mwanamke aliyetoa senti 2 ametoa kuliko wote. Kwa nini Yesu anasema hicho kitu? Maana yake ni kwamba wale walitoa katika vingi walionavyo, lakini mwanamke alitoa mwisho wake. Wewe wakati kama alikuwa na 100,000 pengine angetoa. Kwa sababu kama alikuwa na mbili, nasema hivi, ukiwa mwaminifu kwenye kidogo, utaaminiwa kwenye vitu kwenye vikubwa, si ndio? Kwa hiyo kama yule mwanamke alikuwa mwaminifu kwenye hakuna, akasema nampa Mungu hii hakuna yangu yote. Maana kesho akipewa nyingi hata una uchungu kutoa. Niamini mimi. Kama Tina hapa na 100,000, akampa Mungu 50,000, akampa 50,000, amemtolea Mungu.
Lakini kama kuna mtu ana 1000 ameitoa yote, aliyekuwa na 1000 amemtolea Mungu zaidi. Kwa discipline yako kwa Mungu haipimwi na matendo unayofanya ya nje. Discipline yako kwa Mungu inapimwa na nini? Na utii. Kwa sababu mpaka unafunga na kuomba ni umetii. Mpaka unatoka nyumbani kwenda kanisani umetii. Mpaka unasema hivi, mimi leo sitakula, nitakuwa naongea tu kanisa, umetii. Kwa Mungu anaangalia utii. Na anasema hivi, bora utii. Utii ni bora kuliko nini? Kuliko madhabihu. Utii ni bora, maana sadaka inakuja baada ya nini? Ya kutii. Kwa ni bora utii kuliko kutoa sadaka. Amen. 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 Sio hii kazi ambayo tunafanya hapa. Hii ni utii. Wakati Mungu ananiambia vidogo, acha mambo yako ya ajabu ajabu kujenga nyumba. Wewe ni mmoja tu. Hata kama ujenge nyumba 10, utalala nyumba hii? Tena hii. Kwa hata ujenge nyumba nyingi kiasi gani, wewe na magari mengi kiasi gani, utapanda hii wakati mmoja. Huwezi kuwa na magari mawili wakati mmoja. Leo kwenye premise, kesho kwenye Noah. Inawezekana. Au leo kwenye Noah. Mguu kwenye premise, mguu kwenye Noah. Naendesha. Inawezekana, si ndio? Kwa mdogo, acha mambo yako. Cha kufanya, hebu nipendezeshe kwanza madhabahu. Nikaanza kumwambia baba, lakini mbona wale watu wajawa wengi kiasi hicho? Na wengine walikuwa wanasuasua, leo wamekuja kesho wajaja. Sasa akaniambia dogo, niache. Mimi ninachokiona sio ninachokiona wewe. Mimi natazamia kutoka kwenye ulimwengu hadi wewe unatazama ulimwengu hali. Nikamwambia mzee, nakubali. Acha mapangala yabaki. Mimi nikutumikie. Si ndio? Unadhani unanielewa? Watu wanaangalia nyumba kule, kuna nyumba haijaishi. Sasa tunamuona kwenye huku tena. Mtu hana mpangilio wa maisha. Wanaangalia kibinadamu. Mimi nasikiza sauti ya nani? Cheki wanaweza makofi sasa eh. Haya. Tumetoka huko, si ndio eh? Turudi kwenye Wafilipi. Tutaendelea hapo mwishoni. Kuna kitu kidogo tu hapo. Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20.
Filipi 3:20.
Ya. Soma tu hiyo.
Leo nasema kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
Ndio. Soma vizuri.
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
Ndio. Ndio. Kwa maana sisi, sema sisi, wenyeji wetu uko mbinguni. Mama, wenyeji wako uko wapi wewe? Kwa hiyo hapa wewe ni mpita njia, si ndio? Wewe umejenga hujajenga, isikuumize kwa sababu hapa tunapita. Kwa hiyo nasemaje? Tusijenge hapa sehemu ambapo vitu vinaharibiwa, si ndio? Tujenge wapi? Kule ambako nondo, kutu, mapanga hayaendi, si ndio? Nakutia moyo mtu wangu, kama hujajenga usijali. Hata Biblia imesema hivi, tujenge wapi? Ila ukipata nafasi ya kujenga je? Tena. Ukipata nafasi ya kujenga duniani je? Uipendezeshe dunia. Si ndio? Uitazame. Kwani ukifika Dar es Salaam unajisikiaje? Kwa sababu watu wakifika Dar es Salaam pale hawarudi. Yaani ukimwambia sisi turudi mtagombana. Akipata pale kila tufurahia basi. Jamani sisi Morogoro tunataka tu ndo kasi pale. Kuna kasi yenyewe bado hujaishi. Kwa ndio kuna hivi zinapita juu juu. Mleke benchi hapo uone huyo hapo mwambie chagua. Turudi Morogoro tubaki Ukasanga. Tubaki tu kwanza. Amen. Soma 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 eh.
Anaendelea kusema
Aha. Anza vizuri mwanzo.
kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
Ndio.
Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi.
Kutokea huko wapi? Kutokea huko mbinguni. Tunamtazamia nani?
Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Ehe. Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi mwenyeji wangu uko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo watu wa Mungu, natembea nikiwa najua kabisa hivi, mimi sio wa hapa. Amen. Yaani Paulo anampenda Kristo mpaka afike sasa anasema hivi, watu wa Mungu, natamani niondoke zangu kwa Baba. Ila kwa sababu yenu ninyi, basi acha kidogo nifanyeje? Nibaki baki. Jiulize mpaka Paulo atamani kuondoka duniani. Wakati akisema hivi, jamani, nani amechoka na maisha yale mbinguni? Pamoja na shida zako ulizonazo, ama atakinyosha kidole hivi. Paulo anasema nimechoka na hii dunia, bora nife. Mpelekee mwambie sumu hii hapa mama kunywa. Sema wewe baba unipendi. Si ndio? Hakuna anatamani kwenda kule. Pamoja na shida zake hapa. Lakini mtu alikuwa anasema hivi, jamani, natamani kuondoka zangu kakae na nani? Na baba. Ila kwa sababu yenu ninyi. Basi acha kidogo nibaki. Akaenda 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 hapo akaenda akasema hivi, najua kuishi kwangu ni Kristo, ila kufa. Haleluya. Haleluya. Kwa mpaka sasa kuondoka baba yako ni wapi? Mbinguni. Kwa kama yako ni mbinguni, Umepewa mamlaka ya kuumba vitu ambavyo havipo hapa duniani, vitokee kwenye ulimwengu wa roho vije hapa. Kwa hiyo nikisema hivi, katika jina la Yesu, kuanzia leo nakataa magonjwa kwenye ndoa yangu, nakataa magonjwa kwenye watoto wangu, nakataa magonjwa kwenye kila chochote ninachokifanya, kwenye mifugo yangu, nakataa hasara kwenye biashara yangu. Kwa hiyo natangaza habari njema kwangu. Maanake unaingia kwenye benki yako ya mbinguni, unachukua haki zako unazileta hapa duniani. Amen. Kila mtu ana okay, naomba kanisa jambo hapa hivi. Baba yeyote ambaye anajitambua lazima aandae urithi kwa watoto wake, si ndivyo? Hiyo ni kawaida. Baba yeyote anajitambua lazima aandae urithi kwa watoto wake, yoyote. Ukiona baba ameshindwa kuandaa urithi kwa watoto wake, aidha kwa sababu ya alichelewa kutafuta au ameshtuka sana kutafuta, muda ukawa ni mdogo, haumtoshi kuandaa vya kwake pamoja na watoto wake. Amen. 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 Lakini pia huenda ufahamu wake umekuwa limited na mazingira. Yaani kuna mazingira yupo sasa, hauwezi tena kuchakarika kama kijana. Mfano mzuri, unakuta baba tena ana watoto wako shuleni. Kwa hiyo ili aende akapambana apate kingi kimtoe, apate na akiba. Kuna watu wanaumia huku kwa sababu anaweza kutumia miaka 3 kuandaa baraka ya miaka 10 mbeleni. Kwa hiyo miaka 3 watu watakufa njaa hapa katikati. Kwa hiyo mtu apambane kidogo kidogo ili endelee kukua, akisema kwamba huko mbeleni Mungu atawainua. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni huu. Baba yeyote awe na uwezo wa kuandaa urithi kwa watoto wake na watoto wa watoto wake. Hiyo ni ndio mithali. Nasema baba mema huandaa urithi kwa watoto wa watoto wao. Hiyo ni mithali nasema hivyo. Sasa Mungu naye ametuandalia sisi urithi. Mungu anasema hivi, mimi nilikuwa na ratiba ya kuwatembelea watoto wangu kila siku jioni. Katika vitu ambavyo tumepoteza sisi wanadamu, sisi ni kwa sababu tumepoteza ushirika wetu na Mungu. Mungu alikuwa na ratiba ya kutembelea kila siku saa 12 jioni. Of course Biblia haisemi saa ngapi, lakini nadhani kwenye saa 9 kwenye bustani pale, ilikuwa saa 9 wakati unajua kupunga. Mungu anakuja pale bustanini. Tunapiga naye story pale. Hebu imagine Mungu anakuja anakuambia, Dennis uko hapa? Mungu niko hapa. Na kwenye kivuli pale nazungumza. Amen. Amen. Huo ulikuwa mpango wa Mungu kwetu. Na alikuwa ashaanza hivyo kwa mwenzetu. Baba yetu nani? Adamu, si ndio? Kwa hiyo tumepoteza gap hiyo na Mungu. Tumepoteza mahusiano yetu na Mungu. Mungu alikuwa na utaratibu kila jioni aje. Hebu fikiria, inawezekana Mungu mpaka leo kama isingeharibika dunia. Kwa sababu huku tuliko sisi sio mpango wa Mungu. Tumekuja huku kwa sababu ya jamaa alifukuzwa wapi? Bustanini. Kwa maana yake kama jamaa asingefukuzwa bustanini, tungekuwa bustanini sasa hivi. Kama Mungu angeruhusu azae, wote tungekuwa bustanini. Kwa hiyo sisi tunaenda shambani kulima, walikuwa wanakaa tu matunda yanajiotea yenyewe. Kama Mungu anaamuru matunda yanaota, maana yake hata mbegu, hata mahindi yangeota yenyewe, hata mpunga ungeota wenyewe. Amen. Hata mpunga mtu wa Mungu ungeota wenyewe. Kwa sababu kama miti ingeota yenyewe, maana yake mahindi yangeota yenyewe, miti mingine ingeota yenyewe, tungekuwa tunakula pale. Lakini kosa alilofanya mwenzetu yule likatenganisha na nani? Na Mungu. Kuanzia pale Mungu akasema hivi, kwa jasho utafanyaje? Uwe na uhakika kama sio ile kosa, tulikuwa tu kwa jasho. Amen. Tunaelewana vizuri? Amen. Sasa basi angalia sasa hapo ufunuo ambao nataka nikupatie hapa ni huu. Mungu akasema hivi, hawa watu tumeshaharibiana nao, tumeshatengana. Ile ratiba ya kuwatembelea kila siku jioni sina tena. Lakini niwaachie urithi gani? Nimekwambia hivi, kila kitu tunachokiona kwenye ulimwengu huu tulionao, original wake kwa wapi? Kama mimi naweza nikamwachia mwanangu urithi wa shamba, urithi wa nyumba, Mungu leo ameandaa urithi kwa ajili yetu. Mungu akatupa urithi mmoja. Akatupa nini? Sema ulimi. Kwamba utakuwa na uwezo wa kumiliki yale yote unayoyatamka wewe, lakini lazima uzishike kanuni za Mungu. Sema kanuni. Sasa sio unafanya dhambi unasema hivi, mimi nibarikiwa, mimi nibarikiwa. Una baraka inatokea wapi? Kama umesikia kuanzia mwanzo vizuri, maana ukianza kusema mimi nibarikiwa, alafu unasubiria matunda, wakati mwepo umekatwa, umechukuliwa mtu mwingine kuwekwa pale, alafu unasubiria pale, hakitakuja kutokea. Kwa sababu unafanya nini? Dhambi. Amen. Sasa basi, kwa urithi pekee ambao umetupatia sisi watoto wake ni nguvu ya kutamka maneno. Jiulize jambo hili. Mzazi, yani wewe hapo, wewe mama na wewe baba, mwanao akikuudhi, mwambie hivi, hey, mimi mama yako ananifanyia hivi. Mimi. Haya, dunia mama ikakufunze vizuri. Baba, mimi mama yako ananifanyia hivi. Haya, dunia ikakufunze. Niambieni watu wa Mungu. Hamjaona watu wameshangilia sasa laana za wazazi wao? Unataka niambie mzazi amefanyaje? Alienda kwa mganga? Alifanyaje? Neno alitamka. Kama nyinyi wazazi mna uwezo wa kutamka maneno mabaya yakawapata wazazi watoto wenu, si ndio? Kwa nini msitamke maneno mazuri kwenye maisha yenu wenyewe? Kwa sababu ulimi huo huo ambao umelaani mtu ndio ulimi huo ambao unaweza kubariki mtu. Ulimi huo ambao umetumia kumlaani mtu na kalaaniwa ndio ulimi huo ambao unaweza kutumia kwenye Biashara yako ndogo. Tunakwama wapi? Kwa ufahamu kwa nini? Ndogo. Watu wangu wanaangamizwa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Kwa kukosa nini? Okay. Hivi unajua mimi hapa ni mtu wa kawaida mpaka rais. Na kusema kwanza leo ni waziri mkuu. Unajua hicho kitu? Unajua hicho kitu? Yaani mimi hapa naona mimi si mtu wa kawaida hapa. The moment mkuu wa nchi anasema hivi, kuna kijana huko Morogoro anaitwa Dennis Samuel. Kwanza leo kijana ni waziri mkuu. Kuanzia pale anapotamka. Ametoa maneno, anasema tu maneno. Unashangaa polisi wanakuja na wakiwa ulinzi. Si ndio? Watu wamesimamiwa vizuri na wakiwa ulinzi. Na badilishiwa maisha. Tunakuta tunapeana mikono hivi. Na unaweza kumwambia hapana. Mtu yule yule, suti ile ile, kila kitu ni kile kile. Kilichombadilishia nafasi ni nini? Maneno. Kwa kuwa maneno yanampa mtu mamlaka, si ndio? Si ndio? Kwa kuwa nikigundua nguvu ya ulimi nilionao, swala sio kutamka, swala ni nguvu iliyoko nyuma ya kutamka. Kwa sababu unaweza ukatamka kama hujui nguvu iliyoko nyuma ya kutamka, haitokea. Kwa sababu hapo mtu anasema hivi, mbona baba mimi nishatamka sana kwa biashara yangu, mambo ni yale yale. Hujui nguvu iliyoko nyuma. Umetamka tu kutimiza wajibu, kwa sababu nimekufundisha. Amen. Darasa la watumishi nishakusema hivi, wale ambao unafahamu, nasema hivi. Ukiwa unamwombea mgonjwa, jitahidi kabla hujamwombea, anza kumuona akiwa mzima kabla hujamwombea. Yaani unamwona kabisa huyu ni mgonjwa hajiwezi. Jilazimishe kwenye ufahamu wako, anza kujihubiria wewe mwenyewe kwamba mbona huyo, yaani dakika 10 zijazo utakuwa mzima. Kwa hiyo ukijiaminisha vile, ile picha ya kule ndio inakuja kudhihirika huko nje. Unaona Yesu anasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiwa unatamka kwenye biashara yako pale, umekaa pale, usitamke kwa sababu nabii amesema. Sema hivi, mwanzoni nilikuwa sijui siri, lakini sasa najua siri. Sasa najua siri. Nikitamka na uhakika na kile ninachokifanya. Kwa sababu siku mama yako siku ile mama anamlaani mwanae, hakusoma kitabu, hakusema hivi, kitabu kinasema hivi, utawalaani watoto wako na watalaaniwa. Alitamka tu. Lakini kwa nini alikuwa na ujasiri? Alikuwa anajua kuna nini moyoni mwangu. Kwa mimi ndo mzazi wake leo kijana. Mimi ndo mwenye mamlaka, mimi ndo najua alikotoka. Alitoka huku najua. Kwa hiyo nikitamka neno litamfikia. Kwa mzazi haendi kwa mama yake na kumwambia mama, nataka nimlaani mjukuu wako, naomba unipe neno. Mzazi wake anasema hivi, wewe kijana wangu unaniibia hata mimi mama yako. Haya, utaibia wasioibiwa. Hiyo ndio maana tunavyoongea leo. Ni mwizi. Ana mankeu, amepigwa mapanga kila sehemu. Lakini neno litakuwa na mtu huyu. Watu wa Mungu. Neno lile lile ambalo umetamka kwenye kumlaani mwanao na likathibitika. Neno lile ambalo liko kwenye kinywa chako wewe ukalitamka likatendeka. Okay, na pengine ndio tunasaidia. Unamwona binti hapa ana furaha, eh? Ana amani. Si ndio? Si ndio? Sasa furaha na amani. Na kuja unamwambia hivi. Yaani unaringa sana wewe. Yaani unajua wewe ndio kila kitu tu. Kwamba bila wewe mambo hayaendi. Hauna maana yoyote bana wewe. Mimi hata usipokuwepo wewe mimi nitaishi tu. Hii furaha itakuwepo tena. Utaanza kujiona mnyonge, mtu dhaifu. Nimekuja na bunduki. Nimekuja na mwiba nikamchoma. Nimekuja na kisu. Nimekuja na nini? Na neno. Hivi unaelewa vizuri nguvu ya neno, eh? Kwa kuwa unakuwa unajitamkia, yaani hii ndio hali yangu sasa, nimeshaizoea. Unajitamkia maneno. Cha ajabu ni kwamba maneno ya Mungu yanasukumwa na nguvu ya Mungu kutimia. Lakini maneno ya shetani yanasukumwa na nguvu ya shetani. Sasa kwa sababu Mungu yeye ana kanuni nyingi, Mungu si amenyooka. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli. Sasa Mungu anataka usitamke huko kwenye kweli. Sasa shetani yeye ukitamka tu, yeye anakuja anabeba kama ilivyo. Kama uamini, angalia watu wa giza wanamwambia shetani bariki. Shetani anawabariki, sio gizani. Na shetani akisema hivi, mimi ni mnyonge, anakuja anachukua ile ile ananipa nguvu, anakuwa mnyonge. Na ukisema mimi ni mzima, mimi ni mzima, kama hujui nguvu ya uzima wako inatoka wapi, utaenda kukina unakufa. Ndio ile tukaishia kusema amekufa, amekufa na tai. Mimi ni mzima. Ni mzima. Yesu anatenda jamani, mimi ni mzima. Ni mzima. Umekufa. Kwa nini? Umetamka bila kujua nguvu iliyoko nyuma ya hayo maneno unayotamka. Amen. Kuna tofauti kati ya kutamka ukiwa umefundishwa kutamka na kuna tofauti kati ya kutamka ukiwa unajua kwa nini unatamka. Kuanzia sasa nakuombea mwanangu, Ukiwa unatamka, usitamke kwa sababu umefundishwa. Useme hivi, nimefundishwa na nabii nitamke, haitakuwa na maana yoyote. Sema hivi, hii ni asili yangu kama mtoto wa Mungu. Kama baba yangu anavyoomba vitu kutamka, nami naomba kutamka. Kuanzia leo biashara yangu itainuka tena. Kuanzia leo nitainuka tena. Kuanzia leo nitakuwa na kibali tena. Hata kama mwanzoni waliniona sifai, tangu sasa mimi ni wa maana kwao. Amen. Ila kuchanga kusema hivi, nabii alinifundisha nitamke. Shetani anasema, nabii wako anaweza kuyafanya yatimie. Ila kusema hivi, hii ni asili yangu. Kama mwana wa Mungu, ni hivi, sisi ni warithi wa neema pamoja na Kristo. Maana neema ambayo Mungu amempa Kristo, ni neema hiyo iko ndani yangu pia. Kwa hiyo nisema hivi, Shetani tangu umemjaribu Yesu, majaribu yako matatu. Yesu alitumia nini kushinda? Neno. Kwa hiyo jaribu pia anamwambia Shetani, sikiliza neno mimi nalijua. Shetani akamwambia, wewe hapo una hela, angalia wokovu wako tena faida. Ndugu zako wanakucheka, kuja umeokoka, una nini wewe? Uelewi, wenzako wanaolewa. Mwambie Shetani, sikiliza. Tunaishi kwa neno, sio kwa kuelewa. Shetani,
Amen.
Na shetani ni ajabu, hajibizani. Wewe niambie ukweli, shetani alijibizana na Yesu? Alimwomba la kwanza akashindwa, akabadilisha. La pili akashindwa, akabadilisha. Mwisho wa siku Biblia inasema akamwacha, akaondoka. Mara zote anayekujaribu ndio anayekuacha. Usimwache jaribu wako, acha akuache wewe. Kitendo kusema hivi, hii nyumba inawacha mimi nakimbia, maana yake umemkimbia mjaribu wako. Ndio mtu ajabu. Mlokole kabisa sema hivi, ai nyumba hii siwezi kupanga na wachawi. Ha! Mchana tuje sema hivi, hii nyumba mimi sikai. Ameingia mlokole. Ha! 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 Kwenye eneo la biashara, watu wanatumia nguvu zao kupata utajiri, wanatumia nguvu zao kuuza. Acha waseme hivi, ameingia mwenye nuru, ameingia mwenye Mungu wake, sio ni miungu, acha tumpishe. Haleluya. Tembea kifua mbele mwanangu, ukijua aliye naye ni Mungu. Na wewe ni mfano wake. Wewe ni pamoja na yeye. Yaani Mungu akitazama wewe, anaiona kopi yake. Haleluya. Haleluya. Usiwe kuonewa na ibilisi kwa sababu anajua hivi, wewe udogo hajui. Yaani udogo hajui. Siku udogo akijua nguvu alionayo juu ya Mungu wake, mimi nimekwisha shetani. Kwa sababu shetani hana nguvu yoyote. Shetani anakusubiria utamke kwanza. Mimi nimeisha. Ah, wewe mwenyewe utakuwa umeisha, mimi ni nani? Kufuli pale. Peke yako taratibu. Anakusaidia ile kusukuma hivi. Kama kusukuma mlevi vile. Shwa. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, hebu kwenda watu wa rohoni. Mkristo, kwa mtu wa rohoni. Kutoka kwenye urohoni wako, kutoka kwenye uroho wako huko, ndiko ambapo unachukua amani yako, furaha yako, uponyaji wako, afya yako. Yaani Mungu wa roho na kila kitu. Wanasema tu pap, amani moyoni. Pap, furaha moyoni. Sasa hapa kaone kameenda mke sasa hapa. Mlokole unakwenda kanisani, baba, naomba unipe mke katika jina la Yesu, unipe mume baba, naomba Mungu nipe mume. Baba, ngana chakaa sasa, nazeeka na binti wangu. Mungu anasema, kijana, mbona walioko duniani hata hawana Mungu anaolewa? Si ndio? Kwa sababu kuna mtu hajaokoka anaolewa. Tena ana tabia mbaya kuliko za kwako na anaolewa. Kwa nini hujaolewa? Kwa nini hujaolewa? Umeelewa eh? Nini? Fahamu. Wewe Biblia nzima wapi imesema hivi? Kwenye hazina yako kuna wake wengi. Ombeni nanyi mtapewa. Ndio, Biblia inasema hivi. Sema hivi. Mali na nyumba mtu urithi kwa nani? Lakini mke mwema. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mke na mke mwema. Ukitaka mke tu wapo wengi, ila yule mwema pekee ndiye kwa Bwana. Kwa hiyo nikikuona unapiga magoti kanisani unaomba mke, uombe mwema. Amen. Ila usiombe tu mke. Mke wapo. Si makahaba wako huko. Si watu ajabu wako huko nje. Ila yule mwema yule ndiye anaweza kufanana. Kwa sababu Bwana akaenda vichafu. Bwana akaa vizuri. Bwana akaa vyema. Ndio viko kwa Bwana pale. Amen. Amen. Haleluya. Usikae kizembe kwenye mambo ya Mungu. Yaani niseme hivi, mimi kuanzia sasa najua. Kwa kweli nikasema hivi, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana, oh, ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Mpaka mtu anaimba wimbo, sio amekurupuka tu, alikuwa kwenye hali fulani, akawa anahubiria ile hali kwamba wewe pamoja na madhaifu unayoletea, namjua aliye mwamba.
Pamoja na hii hali inayopitia kwa sasa, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Na kwa bahati nzuri huyo Yesu ni kopi yake, mimi ni kopi yake huyo Yesu. Maana nikitembea ni yeye anatembea, ila yeye yuko kwenye ulimwengu original, mimi kwenye ulimwengu kopi, kwa namwakilisha hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye. Wewe jiulize, kwa nini Shadraka, Meshaki na Abednego alisema hivi, hata Mungu asipotuokoa na huu moto, hata asipotuokoa na huu moto, hatutakubali